Zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akanipeleka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana, na aliwakatilia mbali. Walinizunguka naam, walinizunguka kwa jina la Bwana, na aliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Ongeza makofi mengi mengi kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni zaburi ambayo natamani uendelee kuisikiliza tu, uendelee kuisikiliza tu. Ni Mfalme Daudi anaimba, anamtukuza Mungu, anamsifu Mungu kwa namna gani? Pale ambapo Mungu alisimama akampigania, wakati ambapo aliona haiwezekani kupita, lakini aliona mkono wa Bwana ukisimama ukimpitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu, nitamwogopa nani? Siwezi kumwogopa yeyote, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Anamalizia kwa kusema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Unajua mwaka uliopita wengine walikuwa kusukuma ili uanguke usipate kuvuka, lakini Mungu akasimama pamoja na wewe akakuvusha salama, akakupitisha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua waliandaa mpaka mauti kwamba usifikie tarehe ya leo, Bwana akasimama akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu. Sikupita huu mwaka 22, sikupita kwa nguvu zangu, nilipita kwa nguvu za Bwana, nilipita kwa uwezo wa Bwana, nilipita kwa mamlaka ya Bwana. Hata leo tunasema tumepita kwa nguvu za Bwana Yesu, ndiye aliyetupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayezungumza hapa jamani ni mfalme. Ni mfalme anayezungumza, Mfalme Daudi ndiye anayetoa sifa kwa Mungu. Anatazama majeshi aliyokuwa nao, anatazama majeshi aliyokuwa imara aliyokuwa nayo, anatazama ulinzi unaozunguka pande zote, lakini bado anasema oh, ni heri kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Anaona walinzi wale sio kitu, ila Mungu ndiye kitu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ulipomtumainia Bwana akasimama akakufanya uweze kuiona siku ya leo. Oh, nasema maadui zako lazima watetemeke, lazima washangae, amepita vipi? Oh, unawaambia ni Bwana amenipitisha, ni Bwana amenivusha, ni Bwana amenisogeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huyu Mungu ni wa ajabu sana. Daudi anafahamu sifa za Mungu. Kwa nini? Tangia alipokuwa mdogo akichunga mifugo ya baba yake kule porini, aliona nguvu za Mungu zikiwa pamoja na yeye. Walipokuja simba kutaka kuiba mifugo, kutaka kula mifugo, aliweza kuwachana chana wale simba, aliweza kuwachana chana wale dubu. Nini? Nguvu za Bwana zilikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tena huyu kijana Daudi nakwambia, alipokwenda kuchungulia vitani akakuta kuna jitu linajiita ni Goliathi, lipana, lina nguvu nyingi, limesimama pale linatukana Mungu wa Israeli. Kwa sababu yeye anajua nguvu za Mungu wake, hasira ikawaka. Haiwezekani Mungu aliyenipigania katikati ya mapori, katikati ya simba, katikati ya dubu, haiwezekani anatukanwa na huyu Mfilisti. Nitakwenda kupigana naye hivi hivi nilivyo mdogo, nitapigana naye kwa jina la Bwana, nitamwangusha. Anakwenda kwa mfalme anasema nitapigana na Goliath. Mfalme anasema wewe katoto kadogo wewe, utapigana na huyu? Majeshi yameshindwa, wataalamu wangu wameshindwa, makamanda wangu wameshindwa. Anasema mimi nitampiga Goliath. Anasema basi ngoja tukutafutie machuma ya kuvaa vitani. Anavaa, anasema mbona ni mazito haya, akatupa. Akaenda peku mwanangu. Alienda peku vitani Daudi. Akashika mawe yake mangapi? Matano laini. Tafsiri yake ni kokoto. Ni changarawe, changarawe. Mnafahamu changarawe? Akazishika zile changarawe. Aliposhika zile changarawe akaweka kwenye manati, kwenye ile kombeo lake akarusha, akapigwa Goliath. Kwanza Goliath anapokatazama kanako kuja anasema jamani, mnaniletea kaka jamaa kabona kadogo sana, nikikaua haka katakuwa chakula ya ndege. Yaani wanyama hata akikula simba hawezi kukashiba. Kwa sababu Daudi si alikuwa kadogo. Hata simba angekula hawezi kufanyaje? Hawezi kushiba. Lakini Daudi anasema wewe Goliath, si unakuja na hilo lipanga lako, si unakuja na hilo lingao lako. Mimi siji na hivyo, mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wale maadui wanaotamani usivuke kwamba nimevuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimevuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimevuka kwa Fika na tarehe ya mwisho ya mwaka huu na nitavuka na mwaka mwingine kwa mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kwa shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia hapo. Daudi amesimama, ameketi kwenye kiti chake cha ufalme, anazunguka namna hii, anatazama milki yake, anapotazama anaishia kusema, anasema, oh, tangia nimekuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye yake ameachwa. Ameona ukuu wa Bwana ulivyompigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri aliishia hapo? Unafikiri aliishia hapo? Alipovuka ule mwaka alimtukuza Bwana. Akasema kwa kadiri ya nguvu iliyonilinda mwaka uliopita ndio itakaonipigania na mwaka huu. Lazima nifike pale ambapo Mungu anakusudia nifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana amekusaidia. Walitamani uishie njiani, lakini Bwana amekusaidia. Walitamani upotee kabisa, jina lako lisisikike kabisa, lakini Bwana amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako neno moja, mwambie anza na Bwana mwaka huu, ili nguvu za Mungu ziwe nawe mwaka mzima. Anza na Bwana mwaka huu, ili nguvu za Bwana ziwe nawe mwaka huu. Lazima Bwana apite pamoja nawe. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka ile sura 33 mstari wa 12, somo aliyokuwa ametupatia siku ya leo, Musa anamwambia Mungu, ni heri ukatuacha hapa hapa kama utotamani kwenda pamoja na sisi, lakini kama unataka kwenda pamoja na sisi, tuko tayari kwenda nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunasema hatuendi na magonjwa huu mwaka huu, tumeacha huko huko, tunaenda na Bwana. Lazima tufike kwenye lile kusudi lake ambalo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Ongeza makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayezungumza huyu jamani ni Daudi, nimekuambia mfalme. Ukasoma ile Zaburi ya 44 mstari wa 5 nafikiri. Ukisoma tena kusoma, mimi nimeiweka kichwani. Zaburi ya 44 mstari wa 5, Daudi anasema kwa nguvu zako tutawashinda watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Nataka nikwambie mwaka huu kwa nguvu za Bwana utawashinda watesi wote wanaotamani kukuangusha, wanaotamani kukuvuruga. Kwa nguvu za Bwana lazima waanguke chini, lazima wapige goti chini, na kwa jina la Bwana majeshi lazima usogee kwenye baraka zako, lazima usogee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna wa kuanguka. Mwambie jirani yako haufi, haufi mpaka tumemaliza jengo lile. Hakuna wakufa njiani. Unakufa unaenda wapi? Lazima tumalize jengo lile. Lazima tumalize jengo lile. Mwambie jirani yako, mbona mwambie? Lisipoisha hakuna wakufa hapa, na tumefunga, hakuna wakufa, na tutavuka mpaka tumalize nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.